Hapo Muungano wa Maendeleo ya Wanawake wa Kenya MYWO unaomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa Karachuonyo Daktari Mama Phoebe Asiyo ambaye pia alikuwa mtetezi wa haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Mama Phoebe aliongoza hatua ya kihistoria kukiwemo kuongoza wanawake Kapenguria kukutana na hayati Mzee Jomo Kenyatta, tukio lililosababisha kuanzishwa kwa usawa wa kijinsia. Kama rais wa kwanza Mwafrika wa MYWO, alisisitiza umoja na mshikamano kwa maendeleo ya wanawake na taifa. Hekima na ushauri wake imekuwa ni taa yetu. Mipango ya mazishi inaendelea.
A pioneer of the women's movement in this country, Kenya. A fearless voice that spoke when others remained silent, and a towering figure whose leadership helped shape the course of women's participation in public life in Kenya.
A great influencer of where women are today. Let me start by saying that Honorable Phoebe Asiyo was not just a woman leader. She was a leader of this country.
Phoebe Asiyo, who was a hero and a champion to women issues.
The two-thirds gender rule that we speak about today is because of the efforts that she made while she was member of parliament. Maendeleo ya Wanawake was a giant, is a giant women's movement that she led.
Naam, tukitoka